Haya bwana, tunaendelea wapendwa, ili nisiwachoshe. Tulikomea kwamba unataka kwenda kusoma na umeshajua labda mimi nina vigezo fulani, nina hiki na hiki. Sasa inakuja hatua ya kujiuliza, je, ninataka kwenda kusoma ni kitu ambacho labda nilikuwa ninafanyia kazi, ndio nimependezwa kutokana na kazi niliyokuwa naifanya, uzoefu niliokuwa naufanya, mimi ninaamua nikasome kitu fulani. Hiyo itakupa mwanga kujua unataka kwenda kusoma nini, ili usio unarukaruka. Mara leo kwa mfano mimi napenda mambo ya IT, alafu kesho ninasema hapana, nataka kwenda kusoma labda mimi software nataka. Haya, unaangalia labda mimi ngoja nikasome mambo ya cyber security. Unatakiwa ufocus kwamba mimi ni IT, lakini niko kipengele gani na ni kipengele gani ambacho mimi napenda kusoma. Kwa hiyo itakurahisishia wewe kujua ninataka kitu fulani, ni IT kweli, ninataka kitu fulani. Kwa hiyo unachokifanya, utaingia zako labda ChatGPT, itakusaidia, utaanza kuulizia mimi nataka vyuo fulani, ninataka kozi hii, naweza kusoma nini? Naweza kupata vyuo sehemu gani? Je, ni Ulaya, ni Marekani, ni Canada? Yaani itakusaidia. Kwa kupitia huo uzoefu, utapata uzoefu kwa sababu utakuwa unafanya mara kwa mara, unatafuta vyuo. Ukifanya chuo cha kwanza, ukifanya chuo cha pili, ukifanya chuo cha tatu na kuendelea, kuna uzoefu utakaopata na kichwa chako hakitakuwa bure. Utakuwa na kitu ambacho umeongeza kichwani. Kadri unavyozidi kuendelea utajifunza kitu gani natakiwa niongeze ili nipate chuo. Kwa utakapo apply utakuwa umepata mwongozo, utapata maelekezo. Yani wewe mwenyewe uzoefu ule wa kujaza jaza zile form zitakusaidia kujua kwa hichi ninachokifanya, je, ni sahihi, nitapata shule? Utakavyokuwa unaomba, unatuma maombi, kadi unavyotuma maombi kuna vyuo watakuwa wanakujibu. Vingine wanaweza wakakwambia hapana, haujakizi vigezo. Labda unavyojaza kuna vitu utaona kwamba hapa ninapelea. Je, unaweza kwenda kutatua matatizo ya vigezo ulivyopungukiwa? Je, ni unawezaje kutatua vigezo? Yaani kusolve matatizo ambayo yameonekana kwamba ili upate chuo labda unakosa chuo kwa sababu kadhaa ni hizi. Kwa hiyo kupitia hapo unaweza kuwa umejifunza kwamba kweli mambo ya shule, mimi nataka kwenda shule au siwezi, au hii njia ni nyepesi kwangu. Ukiendelea hapo sasa utajiuliza tena, nimeomba vyuo kadhaa, nimejibiwa au wamenikataa, watakupa labda sababu, na wewe utakuwa umefanyaje? Umejifunza ni kitu gani urekebishe, ni kitu gani uongeze, ni kitu gani upunguze, ili upate kuwa na asilimia kubwa ya kupata admission ya chuo. Kwa hiyo ukishajiridhisha kwamba ninachokifanya vyeti ninavyo kweli, je, programu ninayotaka kwenda kusoma ni kweli inafiti vigezo nilivyo navyo? Je, ni kweli hivi vitu ninavyohangaika navyo ni kweli vitanisaidia? Kwa hiyo ukishajiridhisha kwamba hivi vitu vinaweza vikakusaidia ili upate jinsi ya kwenda kusoma, unaweka tiki, unaanza sasa kupambana. Utapata labda hizo dokumenti watakutumia. Ukishapata hizo dokumenti utajifunza ni namna gani unaweza sasa kufanikiwa ili ukaende kuomba visa, wakupe visa ya kwenda kusoma. Nadhani tumeelewana. Usiache kushare, kukomenti na kusubscribe ili na wengine kama wewe, rafiki zako, jamaa zako, ndugu zako wanaopenda kujifunza wasiache kupita katika chaneli yangu. Asante, bye bye. Bye bye.